Nani asijua matatizo wanaopitia ndugu zetu sasa hivi?
Ameenda Nigeria na msafara ule.
Uchafuni. Haijalishi anapitia maisha magumu sana, nyie hamjajua tu. Hela kwanza hana, anadanganya Mwambino ana hela, hela hana, anapambana sasa hizi, anambana Rayvanny sasa hivi, mtoto wa watu anataka kutoka, anamwambia akubali kuziacha nyimbo zote digital platforms zilizokuwepo, mapato kuanzia 2022 yawe yake, asipate kitu au atoe kiasi fulani cha hela. Jana amekaa mkutano familia ndugu ya Rayvanny na wao wamekaa almost dakika 45 hawajapata mwafaka.
Jana. Jana.
Upande wako wamekaa, wameshindwa kupata mwafaka. Rayvanny bado anatapatapa kwa sababu hakutegemea kama anaweza akaondoka akapewa invoice kubwa kiasi kile. Ndio maana alikuwa anataka kufanya hizi family.
Ni kama shilingi ngapi hivi?
No, siwezi kutaja figure kwa sababu figure bado wenyewe wana bargain, siwezi kuitaja figure bado.
Ni zaidi ya Harmonize au?
Hawezi kumzidi Harmonize kwa sababu nyimbo azifanya za kawaida sana. Ila tu kuna invoice kapewa ya maana, kwa ile invoice ndio ina mvutano mkubwa. Mwashapata. Mimi cha kumshauri Rayvanny amtafute, najua Harmonize hawezi kupokea simu yake, lakini aende kwa Harmonize amtafute, ajifunze Harmonize alifanyaje, kwa sababu yule mwekezaji mwenzie ambaye aliwekeza wote pale, ile lebo yake inaitwaje?
Ya Next Level Music.
Inaitwa hiyo hiyo hiyo.
Next Level.
Waliwekeza pale na yule mwenzie ambaye ni sijui Mzambia sijui mtu wa wapi yule, amemwambia mbona sioni ukawa mkubwa, mbona sioni lebo ikikua, mbona sioni challenge. Umeona? Kwa hiyo challenge pekee ni yeye kusimama kama yeye ili aweze kuleta challenge. Kwa anajua maisha anayopitia, kuna vitu anavitaka. Kwa hiyo lazima amfuate mtu ambaye alipitia hivyo vitu na akafanikiwa. Yaani failure to do that, atakuwa tu anasema mimi nina lebo mdomoni, afu lebo haionekani. Kwa sababu lebo yake leo sasa hivi anaposema huwezi kuitofautisha na lebo kama ya nini Msaga Sumu na ana lebo. Umeshapata eh? Kutoka hapo Msaga Sumu naye ana lebo yake. Au useme Mataluma naye ana lebo. Lebo ya huyo sijui next nani, next nini?
Next Level Music.
Haitofautiani na Mataluma, Mataluma Next Empire. Mataluma inaitwa Mataluma Next Empire. Hauna tofauti. Utafanyaje utofauti? Lazima amfuate Harmonize. Akae na Harmonize chini, amwambie ilikuwaje, wanafanyaje mipango ili aweze kufanikiwa. Failure to do that, atakuwa in trouble. Atakuwa analalamika tu kila siku. Kwa sababu mazingira anayopitia sasa hivi ni magumu. Jana can you imagine alishindwa kutoka nyumbani. Mbona alishindwa kutoka, alikaa sehemu amekaa, anaumiza kichwa, hana anachokifanya. Umeshanipata? Mimi nilimwandikia message. Kabla usifikiri uongo, nilimwandikia message nikamwambia ndugu yangu unachopitia ni kigumu, sijui kajua labda ni uongo. Rayvanny huyu hapa. Nimemwandikia ni aje mzee baba kwema, baadaye nikampiga nitafute. Umeshapata? Nikamwambia nitafute, kuna vitu unapitia unatakiwa msaada.
Huyo ni Rayvanny mwenyewe kabisa.
Ah, shehe wewe namba yako sitakuwa naijua. Namba yako sitakuwa naijua.
Naijua.
Ah, ngoja nizibe kamera. Namba yako sitakuwa naijua.
Ni yeye. Kumbe mnawasiliana eh?
Umeona? No, namsaidia kipindi hiki. Lazima usaidie kwa sababu anatapatapa. Kwa sababu invoice anatoa mimi naambia MWIJAKU nimepewa invoice kubwa. Nashindwa kutoka. Kaomba msaada kwa nini simsaidie? Kwa hiyo nikamwambia cha msingi nitakusaidia. Lakini njia pekee ya kusaidia ni mtafute Harmonize. Kwa sababu wazo langu kubwa nimwambia mtafute Harmonize. Mpige magoti, muombe radhi, akusaidie uweze kujua alipitia njia gani. Kwa sababu yeye anasema mimi na mwanasheria, nikamwambia mwanasheria hasaidii kama huna mpango kazi. Mwanasheria hasaidii kama huna mpango kazi. Mtafute Harmonize. Muombe nisamee kakaangu, nilikukwaza, nifanye nini? Na wewe umeshapiga hatua, nisaidie, nataka kutoka, nitokeje au nianzie wapi? Kwa sababu Harmonize alipotoka alikuwa mkubwa. Alipata endorsement. Yeye jifikirie akatangaza kutoka, hana hata nani agency wa mkate. Hana. Mkate tu kusema ibakery na bwana nini inaitwaje lebo yake?
Next Level Music.
Next Level ametoka ni sisi na ubalozi wa mkate. Hajapata, imagine. Kuna sehemu amekosea. Kwa anahitaji watu kama kina Harmonize, anahitaji watu ambao walishapitia yale maisha ili aweze kusaidika. Kwa sababu akisema akae, kwa sababu hapa jana kwa mkia leo alikuwa anafikiria asitoke. Abaki.
Wewe unajuaje MWIJAKU?
Sasa mimi ni msomi shehe. Mimi kwangu utakuja tu. Wanasema mtu kitu. Mimi kila nikimwangalia mama huwa najiulizaga. Of course binadamu tuna wepesi wa kusahau, lakini nawaza mama kama huyu ukiacha serikali, watu wa Bongo Movie ambaye kwa namna moja au nyingine movie yetu au industry yetu ilivuka boda kupitia mtoto wake, wao wanamshikaji. Kila siku ni maneno tu, watu wanakaa mkono, na sio kumshika eti kumwambia chukua hela. No. Unajua watu wanashindwa kujuaga mama kama huyu kwa nchi za wenzetu, mama kama huyu ni value.
Kwa sababu mama anaweza akaingia katika historical site za taifa husika, kwa sababu aliweza kutoa uzawa wa mtoto ambaye alitambulisha taifa. Huyu ana historia nzuri sana. Mimi najua, nafikiri uliandika kitabu, lakini kitabu hakitoshi. Mama ana vingi sana anavijua. Leo watu wa mbona anahangaika kwa kama sasa hivi anahangaika na documentary.
Nimehangaika na documentary wafadhili sijapata.
Mama angeweza kutueleza malezi, tumbo la Kanumba lilikuwaje wakati mjamzito. Alijifungua vipi, usumbufu gani aliupata, na Kanumba wakati mdogo alikuwa anafanyaje? Ni vitu ambavyo kwa namna moja au nyingine watu wanatakiwa wajifunze kupitia wewe. Mimi nikwambie, soko la Bongo Movie limehama sasa hivi kwenye tamthilia, lakini sijaona hata tamthilia mojawapo kubwa ambayo ikasema katika hili hebu nende nikavalue, nikaonyeshe, nimchukue mama nimvalue. Mama anaigiza, ni msanii, lakini watu hatumtumii. Kwa nini? Tunakuja pale pale kwa sababu yule mtu ambaye mama aliwafanya Bongo Movie stars tasnia kufika juu hayupo, kwa hata yeye anachukulia poa. Kwa mimi nimekutana naye leo mama, nataka nikwambie tu kitu kimoja. Mimi ni Mtanzania mzalendo, na mimi nina watu. Naposema nina watu, sio watu wa kiinjili, no, nina watu and I have a connection. Mimi sijajua unaishi wapi, sijajua unafanya nini, sijajua unapitia changamoto gani, sitaki kujua. Lakini mimi nimekutana na wewe, nataka nikuahidi kitu kimoja.
Ndiyo,
Nataka tufanye unique documentary. Naposema unique documentary ambayo itakuwa na utofauti, na japo tutabase kwenye maisha ya Kanumba, lakini nataka wewe utuambie historical background ya kukua kwako kwenu.
niko tayari.
Je, kuna watu waliwahi kuigiza katika uzazi wako, labda babako, bibi yake Kanumba marehemu, au na yep, vitu kama hivyo ndio nataka tuvijue.
Alikuwa mcheza ngoma sana bibi yake.
Na tunaposema mcheza ngoma, lazima twende sehemu ambayo alichezea ngoma. Kanumba alizaliwa wapi? Mimi Kanumba I know him, nilikutana naye Jitegemee wakati nasoma. Of course mimi nilisoma Jitegemee kabla sijafukuzwa, nikahamia shule nyingine.
Ah,
Nilifukuzwa Jitegemee. No, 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 ni kitu cha kawaida. Kwa nilikutana naye Jitegemee, yeye alikuwa mbele yangu, mimi nilikuwa nyuma yake.
Kweli.
Nilikutana naye Jitegemee. Kwa hiyo nilianza kumfahamu wakati nipo Jitegemee. Kwa hiyo nilijifunza vitu katika maisha ya shule, then nikaja nikajifunza vitu nje ya maisha ya shule baada ya kumuona. Nilikuwa namnyoshea tu kidole, I know him, I know him, tunaita Jitegemee product, Jitegemee product. Kwa namfahamu. Kwa hiyo ningetamani ulimwengu na dunia tujue, lakini tupate ridhaa kutoka kwako kama utakuwa tayari tuitengeneze.
Niko tayari, nafikiri hata vyombo vya habari wote vimejua.
Lakini MWIJAKU unaposema kwamba watu wanamkejeli unamaanisha nini?
Na watu hawamvalue kama vile watu wanamchukulia ni mama kama yani anapambana sana, labda anatumia platform ya mtoto wake nini. Watu hawamvalue kama urahisi. Mama Kanumba, labda Kanumba angekuwepo hai, do you think angepitia haya unapitia?
Ningepanda daladala
Changamoto ya acha tu kupanda daladala, maisha daladala yapo, hata mimi naweza kupanda, lakini tuchukulia the way anavyo connection na watu ambao maarufu hapo, do you think watu wangekuwa wanampunguza? Kiukweli mama amepunguzwa. Mnyonge mnyonge, ukweli ni huo. Watu wamempunguza, watu wengi wamempunguza, hasa walikuwa kwenye tasnia ya Bongo Movie.
Akina nani wamepunguza?
Tulidanganyana tu, tunamshika mkono mama, lakini hamna anayemshika mkono. Huyu hapa yuko, sio tusidanganye. Kuna mtu anakushika mkono?
Lakini MWIJAKU na wewe siwe yanaishia hapa hapa, kwa sababu utazungumza, mwisho wa siku utakuja
No.
na namba yake
kumpotezea.
Mimi nataka kufanya, mimi nataka nifanye naye kwa sababu ya kuingia katika maktaba yangu, kwa sababu mwaka huu nataka nikusanye matukio yangu yale ambayo yalileta tija kwenye taifa, niwe nayo katika documentary moja.
nitaichukua kwenye hii simu ambayo.
Kwa hiyo documentary yangu haitashiriki moja kwa moja tu Mama Kanumba, no, kwa sababu documentary yangu itaelezea nilipokuja Dar es Salaam nilisoma Jitegemee High School. Jitegemee High School nilikutana na watu gani? Nilikutana na Kanumba. Kanumba hayupo, mama yake yupo. That's why mama yake ataingia pale kwenye documentary. Itakuwa mini documentary ambayo na hii mtaipata kwenye museum za Tanzania, nitaipeleka pale Makumbusho ya Taifa, itakaa pale. Picture na clip itakaa pale, ambapo kwa mtu ambaye atataka kutazama na mtu atakayehitaji nitamwelekeza ataipata hapo. Nena mazumuni, people they don't know me, watu hawanifahamu mimi. Kwa hiyo kwa nini Mama Kanumba ameingia? Kwa sababu miongoni mwa shule nililosoma Kanumba amesoma, na miongoni mwa watu ambao nishawishi kupenda entertainment ni marehemu Kanumba. Sasa kwa sababu Kanumba hayupo, automatic mama yake ataingia kukava ile gap pale, kwa sababu mimi nitamuelezea maisha ya shule, then naye atakuwa anaelezea maisha wakati mwanae yupo Jitegemee, anasikia mwanangu anasoma advance nini, vitu gani vilikuwa anavifanya kuhakikisha mtoto anasoma katika mazingira mazuri wakati alikuwa tayari star. Kwa hiyo kwa upande wake mama ata play part hiyo, na lazima nimshirikishe.
Okay. Sawa.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HB.